Nadhani watu wengi baada ya kutoka ama baada ya wimbo wa Zanzibar kuachiwa rasmi na Harmonize, basi walihisi kwamba ile Single Again inaweza ikapungua makali, na wengi walisema kabisa Harmonize anaenda kuiua Single Again. Si kweli, taarifa hizo si kweli hata kidogo, kwa sababu imeendelea kufanya vizuri kwenye Apple Music, lakini pia pamoja na Shazam. Kwa saizi nyimbo ya Harmonize inavyoendelea kutrend duniani kwa ujumla kupitia Apple Music, hasa katika nchi za Afrika, Tanzania ni namba 9, wakati Namibia ni namba 10, Uganda ni namba 25, Malawi ni namba 30, Kenya ni namba 42, 45 ni Sierra Leone, 47 Zimbabwe, Liberia namba 50 na Botswana ni namba 86 kwenye makilikili kule. Wakati ukija katika ukurasa ama mtandao wa Shazam, Zambia ni namba 6, inawazidi mpaka Tanzania, lakini Uganda ni namba 10, 36 ni Tanzania, Msumbiji 39, Kenya ni 42, 89 ni Nigeria, South Africa, Afrika ya Kusini ni 135, Senegal, nchi ya Senegali hii ni namba 145, wakati Ghana ni 171 na Cameroon ni 177. Hii ni ishara ya mafanikio ya nyimbo hii ambayo kwa kweli imemtangaza vema sana Harmonize kimataifa na imempa jina kupita kawaida, huenda kuliko hata vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anadhania. Nini maoni yako kwa Harmonize? Je, unahisi anatakiwa kuongeza nguvu zaidi ya kuipromo Single Again na ni muda sahihi wa yeye kuachia remix au iache iendelee kwenda hii yenyewe? Acha comment yako hapo nami nitajitahidi kuipitia. Hatua TV with you everywhere.